Unajua, kwanza, jambo la kwanza, wale wote ni wazazi. Huyu ana familia na huyu pia ana familia. Na sifikirii kati ya hawa wazazi kama ni kweli marafiki, labda kuna mmoja wapo anataka kumuumiza mwenzake kwa njia moja au nyingine.
Mara ya kwanza kabisa umemzungumzia Kajala na of course kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kikimhusisha Kajala na mtoto wake, kwa kile ambacho alikiandika kwenye ile kusema Hamisa alienda akamkutanisha na Rayvanny mtoto wake, na kuna video ambazo mtoto wake amerekodiwa, anasema kuwa labda alinyweshwa pombe na ndio maana amerekodiwa zile video akiwa kwenye gari na Rayvanny. Ukiwa kama mzazi, kumchunga mtoto let's say, au ni salama kwa mzazi kumruhusu mtoto wake atoke na rafiki yako labda kwa kigezo kuwa huyu ni rafiki yangu au kama ndugu yangu?
Japo mimi sio mfuatiliaji sana wa mitandao, nikisema mgeni na hicho sijui nitaonekanaje, lakini sio mfuatiliaji sana wa mitandao. Lakini tukisema kwamba mama na mtoto, kinawezekana. Mbona mimi na marafiki zangu huwa wanatoka kwao, kunakuwa na party, namuomba aje fulani na fulani, wanaenda na wanarudi. Si vitu vya kawaida, na ninyi ni binadamu tu. Kwa nini msiombane watoto? Kwa nini msitembeleane? Na mshasema kwamba hawa ni marafiki. Ni kitu cha kawaida, kipo tu. Yeah.
Kwa kile ambacho kinaendelea, labda umesema sio mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, na mimi nataka nikwambie sasa na kudokezea kwa sababu ni mama na unaweza kutoa ushauri kwa kile ambacho kinaendelea. Tumeona mara baada ya Kajala kuandika ujumbe ule, Hamisa naye akajibu na kusema kuwa itafika time labda watapelekana kwenye sheria. Ukiwa kama mama ambaye sakata limeanzia kwa Kajala kutoka kwa Hamisa, Hamisa kumuomba mtoto kwenda kwenye kumtoa lunch I mean, lakini inavyosemekana kuwa baada ya Hamisa kukutana naye akampeleka kwa Rayvanny, Wamina wakakutana na Rayvanny kwenye gari wakarekodiana. Ukiwa kama mama na vile vile ni mzazi, ushauri ni upi kwa watu wawili Hamisa pamoja na Kajala?
Unajua, kwanza, jambo la kwanza, wale wote ni wazazi. Huyu ana familia na huyu pia ana familia. Na sifikirii kati ya hawa wazazi kama ni kweli marafiki, labda kuna mmoja wapo anataka kumuumiza mwenzake kwa njia moja au nyingine. Lakini kama walivyotamka wenyewe kwamba hii issue itakwenda kisheria zaidi, hatuwezi kumlaumu nani ni nani. Hatuwezi kusema ni kweli amekifanya au si kweli hajakifanya. Ngoja sheria ifuate mkondo wake. Lakini pia tu mimi niombe tu kwa wazazi. Unajua hii karne ina utofauti mkubwa sana na zile karne zetu sisi. Yaani wazazi tumekuwa na wakati mgumu sana sana kuwaweka sawa watoto. Na ukizingatia watoto wamekuwa welevu, wajanja, mitandao ndo inafanya kila kitu. Unaweza kuongea na mtoto wako sasa, lakini nje ya mtoto wako akawa tofauti. Tofauti na zamani kwamba mtoto anakuwa mkweli kwa mzazi. Usifanye hiki na anaweza kuelewa akasema hiki nimeambiwa nisifanye kwa mama. Na hata ukiangalia sisi kwa zamani, mtoto anakuwa labda na miaka 20. Bado yani huyu mtoto kwa familia yake ni mtoto mdogo. Yaani kwa wazazi ni mtoto mdogo. Tofauti na sasa miaka 15 binti anaonekana ni anajimudu mwenyewe. Miaka 16, 17 anajimudu mwenyewe. Na ndio maana ukija kuangalia katika hali hii, ndoa nyingi ukiziangalia za sasa zinakuwa hazidumu kwa sababu wengi wanaishi kwa matamanio. Na hicho ndio kitu kibaya zaidi. Lakini kama ungekuwa wanafuatisha zile sheria za zamani, na sisi zamani kulikuwa na mila na desturi, mtoto binti anaanza kuambiwa, anaanza kutengenezwa mpaka anapokwenda kwenye ndoa yake, anakuwa anakamilisha kila kitu, anakuwa anajua huyu ni mume, mume kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Kikubwa wazazi, ukiachilia mbali kumuonya wewe, lakini mtegemee Mungu. Maana bila Mungu hakuna kinachowezekana. Kweli unaweza ukamzuia mtoto kwako. Narudia tena, watoto wa sasa hivi wana uelevu mkubwa sana na mitandao, lakini kinyume na hapo unaweza kuona mtoto wako msafi, lakini nje kuna maovu mengi sana. Kikubwa mwambie Mungu, naomba nirekebishe mtoto wangu, naomba unitengenezee mtoto wangu, naomba unilindie mtoto wangu. Wewe ndio kila kitu. Mungu anaona jicho la rohoni. Mimi naona kwa macho ya nyama tu ambapo hakusaidii chochote. Naweza nikasema mtoto wangu afanye chochote, lakini ndani yake mtoto wangu ni mbovu sana. Lakini ukimshirikisha Mungu anaweza kukupigania kwa njia moja au nyingine. Yeah.
Okay, nadhani watakuwa wanasikiliza sasa hivi au wanakutazama, nadhani vile vile watakuwa wanasikiliza ushauri wako na wataufanyia kazi pia. Mimi sitaki nikuchoshe, wewe ni msemaji wa timu, nadhani na muda huu timu sijui inaenda mapumziko, sijui ndio mpira umeisha, sielewi.
Tushabamizwa, yani nishaona pale washarudisha bao, ndio maana nimenyong'onyea hapa nilipo. Washarudisha bao.
Na ukienda hapa na yale maneno ulikuwa unayatoa nilikuwa nakusikiliza ujue.
Mama yangu, mama yangu.
Yaani kwangu mimi ndo nina vurugu, yani sina timu namba yoyote. Yani mimi sina namba yoyote, yani nafanya fujo tu kokote kule. Yani nimeona kabisa kuna ukimya fulani umetawala.
Msemaji wa timu amepoa kwanza.
Mama.
Ana mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, ni time nyingine. Mimi ni jirani yako Nicky Tozi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kunifollow kupitia Instagram account yangu, umetisha sana, au sio? Sasa leo majirani pata nafasi ya kukutana na mamangu ambaye nimekuwa nikimtafuta sana na kila nikimpigia simu huyu mama yuko busy. Yaani yuko busy kushinda hata nani, yani si tumseme. Mama, shikamoo.
Marhaba, za kazi.
Salama kabisa, mzima.
Nzima kabisa. Kwenu pia.
Asante. Nitegemea utakuwa na baba hapa uwanjani.
Michezo kwanza, alafu baadaye kuna matokaji.
Okay. Naona leo mmekutana wana wa Huba Series, mnafanya mazoezi, mnacheza mpira. Wewe ni shabiki wa mpira kwanza?
Of course mimi napenda mpira. Napenda mpira, napenda netball, lakini pia napenda hata football napenda. Na leo hii tunashiriki kati ya watu wa production na wasanii wa Huba Sales.
Okay.
Yani mechi hiyo sio mazoezi, ni mechi.
Okay, muunganiko huu una maana gani kwako kama msanii?
Kwanza binafsi ni washukuru waandaaji wote wa DSTV kwa sababu wao ndo wameandaa ile pambano. Lakini pia kwa kufanya hii michezo kwetu kama wasanii inatujenga kiakili, lakini pia na kiafya. Lakini pia inaleta umoja kati yetu. Na kama walivyosema wao waandaaji wa DSTV kwamba tutaishia hapa, tutakwenda katika kushiriki katika mechi tofauti tofauti. Ikiwezekana tufike mpaka bungeni.
Okay. Kwa jinsi ambavyo nakuona na unaposhabikia mpira, nilikuwa nakuangalia tangu mara ya kwanza kabisa nikasema mama huyu mbona kama Manara, jinsi ambavyo moto umewaka, ndo msemaji wa timu nini?
Kwanza mimi nimejisikia furaha kucheza kati ya production ya watu wa Huba na waigizaji wa series ya Huba. Kwa sababu hapo katikati tuna mashindano makubwa sana. Tulishafanyaga mazoezi, tukafanya mazoezi, tukafanya mazoezi. Lakini kwenye mazoezi inaonekana kana kwamba kama sisi tunaelemewa hivi. Na leo kutoka kabla ya kuanza mechi kulikuwa na upinzani mkali sana. Ukiachilia kwamba napenda michezo, lakini pia napenda timu yangu. Mimi kama msemaji na mimi kama mshabiki wa timu yangu.
Okay.
Yaani najisikia raha. Tumeingia tu bao moja na bado kuna haya matatu.
Okay. Okay. Yeah.
Yeah, ukiachilia mbali katika ku refresh kwa ajili ya akili na mwili, lakini DSTV wamejipanga, wametoa zawadi ya milioni 1, wakatoa na dish kama 4, wakatoa na mbuzi kama 3. Kwa hiyo ni zawadi kubwa sana na tunaamini tunaibeba leo.
Okay. Anyways, niwapongeze kwanza kwa Huba Series kwa sababu nimeona ni series kubwa sana, na niwapongeze pia kwa sababu niliona hadi mlipata tuzo ya series bora kama sikosei.
Yeah, ni kweli.
Hongereni sana.
Asante sana.
Ubora wa kufanya kazi au wa series fulani huo unajengwa na nini haswa mpaka series inakuwa nzuri, watu wanaipenda?
Kitu kwa kizuri bila ushirikiano hakuna kitu kizuri. Hata tukichukulia mechi za mpira, kama timu haitokuwa na ushirikiano, lakini ukiachia ushirikiano lazima mfanye kazi kwa bidii. Bidii, lakini heshima ya kazi. Kwa hiyo mkiunganisha hivyo vitu lazima mpate kizuri. Ukiachia kwamba sisi ni waburudishaji, lakini pia waelimishaji. Kwa hiyo vitu vyote tunaviangalia kwa wakati mmoja. Kufanya kitu kizuri, lakini pia na kuwaburudisha watu wapende, kwa sababu Huba ni kitu kizuri.
Huba ni kitu kizuri, na kwa mfuatiliaji mzuri wa Huba na kwa karakta ambayo umeicheza mule ndani, mama fulani hivi ambaye unalea vibenteni na nini, kwa mtu ambaye anafuatilia ile tamthilia atasema huyu mama kweli ashakulea kibenteni nje huku.
Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Nafurahi watu wakisema hivyo, kwa sababu najua kwamba ujumbe umefika vile ambavyo mimi nahitaji. Kwa sababu nikisimama katika upande wa kulia, watu wengi walikuwa wakinihoji kwamba ulishawahi kufiwa? Kwani ulishawahi kupata matatizo katika maisha yako? Nikagundua kwamba kile ambacho nakifanya watu kinawafikia na kinawagusa. Kwa sababu lengo kubwa sio kulia, lakini unaliaje kumgusa na yule mtazamaji akaona kweli ile tukio la kweli na kweli akalia na wewe. Lakini pia nikaja katika swala zima la mama asiye na nidhamu, mama ambaye anatoka na watoto wadogo. Nikaona watu pia wamelipokea kwa hivyo kusema kwamba inakuwaje unaweza yani inakuwaje? Yani maswala yanakuwa mengi, inakuwaje unaweza hivi? Inakuwaje? Kwani ndio moja ya maisha yako? Yani inakuwaje?
Vyote navifurahia kwa sababu kama nisingefanya kile kitu uhalisia, sidhani kama ningepata mashabiki wa hivyo. Lakini niliangalia mama wa design kama hiyo wakoje, wanatumia mbinu gani, wanafanyaje. Nilichukua muda kidogo kukamata ule uhalisia, lakini mwisho wa siku watu wakanielewa nafanya nini. Nashukuru Mungu kwa sababu nimeongeza zaidi mashabiki kutoka nilikotoka mpaka hapa nilipofika. Yeah.
Wakati unaletewa script au unaambiwa utacheza kuwa kama mama ambaye unapenda vibenteni, vijana wadogo wadogo, uliipokeaje? Haikuwa ngumu sana kwako?
Ilikuwa ngumu kwa sababu mtunzi wetu ndo Ibra alivyokuja kunikabidhi script kwamba mimi nicheze kama mama wa aina hiyo, kwa sababu yeye ni mtunzi alafu anaiona picha yake. Yaani mtunzi alafu anaitaka picha yake vile ambavyo hivyo. Tessa, nataka picha yangu iwe hivi. Sijui niingieje kwako ukafanya kile kitu ambacho nakitaka, lakini nataka picha yangu iwe hivi. Kwa hiyo zile sini za mwanzoni zilizokuwa zinaruka, akasema unajitahidi lakini nataka picha yangu iwe hivi. Yaani nataka hivi. Nikawa kwanza mwanzoni ilikuwa inanipa shida. Karata ni kubwa alafu ni ngumu sana. Ni kubwa alafu ni ngumu sana. Kumconvince mtu akajua kweli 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 hapa ni mahusiano. Yaani kweli hapa kuna kitu kinatendeka. Hapa kuna kitu kinatendeka kweli. Ni ngumu, lakini nashukuru Mungu alikuwa ananitia moyo kusema, akawa ananipa picha mama wa aina hiyo wako hivi, wanavaa mavazi haya, ikiwezekana wanazungumza fulani hivi, kumteka mtu, kufanya hivi, kufanya hivi, kuna hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo nikawa naanza kujifunza taratibu. Kwa hiyo siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, maoni yakawa mengi sana, yani mengi sana sana sana. Kibenteni cha kwanza nikaambiwa unatoka naye kweli, haiwezekani unatoka naye kweli. Yeah, Tessa, haiwezekani, haiwezekani unatoka naye kweli. Nikagundua tayari. Nikagundua yes, hiki ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakitaka. Yeah.
Natamani kusikia ugumu uliupata wapi zaidi, kwa sababu wale vijana ambao una act nao kama vibenteni vijana wadogo, na of course kuna ile mnasogeleana na nini. Ugumu ulikuwa wapi haswa kwako?
Tayari umeshaongea kwamba hao ni vijana wadogo na ugumu unatokea wapi? Kwanza angalia hizo karata ambazo zimesimama hapo mbele yako. Ni mama na mtoto. Umeona hizo karata? Alafu hiyo karata unakuja unaihamisha kutoka kwenye umama unakuja kwa mahusiano kimapenzi. Umeona hiyo? Yaani ugumu unauona kabisa. Yaani unauhamisha sasa kuvua ule umama sasa na kuleta mahusiano kwamba yes, huyu aliyosimama mbele yangu sio mtoto wangu. Huyu aliyosimama mbele yangu ni mpenzi wangu. Hiyo karata inakuwa yani mpaka mtu akasema yes, tendo ni la kweli, sio kitu cha kitoto.
Ilikuwa ngumu sana.
Ni ngumu, ni ngumu sana.
Natamani kujua baba nyumbani baada ya kuona tamthilia hii ya series na karakta ambayo umeibeba na zile moment ambazo zinatokea kwenye filamu, aliongea nini, alisema nini?
Kwanza hiyo kuwa na mahusiano na kijana mdogo nilianzia kwenye movie moja, I think ilikuwa ya Kajala. Nilikuwa nimecheza na Gabo. Ilikuwa inaitwa, jina lake nitakuwa nimesahau. Wakati naitoa script na huyu director, Amini director wa hii alioandaa hii movie. Hata hivyo nilikataa, nikasema hapana, hii siwezi kucheza hii. Kwa sababu kulikuwa na story mbili, mama anayempenda mtoto wake alafu mama analala na mtoto wake, anampenda kia analala na mtoto wake. Nilikataa. Ramata nilitia ile script, nikasema Ramata no, siwezi kucheza hivi. Akasema nataka ucheze hii. Nikamwambia mimi nipe nicheze hii, mimi hii. Akasema nataka ucheze hii. Yaani tulivutana muda hapo takriban mwezi, na Kajala akasema nataka Grace Mapunda ndo acheze hiyo movie yangu na acheze hivyo. Lakini nikakaa nikatafakari, nikarudi nyumbani nikawa naiwazia, mimi huwaga nashare sana na watoto wangu. Akaniambia ndo kazi ambayo umechagua. Usifikirie kila siku utakuwa unalia tu, lakini ikiwa kama mwigizaji kutakuwa na karata tofauti tofauti. Kwa hiyo vaa uhalisi wako ucheze, hiyo ni kazi tu, baada hapo utasimama kama mama. Kwa hiyo nikawa naifanyia kazi, nashukuru Mungu ile kazi nilipendwa vibaya mno. Yaani vibaya sana sana sana. Kwa hiyo kweli nilianza kuthubutu, ilivyokuja kwenye Huba sasa nikawa ndo mmiliki wa hiyo issue. Kwa hiyo nikaa nafanya kazi yangu kwa ubora. Mimi napenda sana kazi yangu. Na ni kazi ambayo inasababisha mimi nitunze familia yangu. Na ndio kazi ambayo nimechagua katika maisha yangu. Na ndio kazi ambayo najua itanipeleka mahali fulani. Na ndio kazi ambayo najivunia katika maisha yangu. Hivyo najivunia kupitia uigizaji.
Mimi naamini kuna vijana ambao wanafuatilia tamthilia na of course wameona kila kitu, wanakufuatilia kwenye Instagram account yako, na naamini kuna vijana ambao sasa hivi wanaruka kwenye DM yako, wanataka walee. Wapo hawa?
Ni vitu vya kawaida.
Ya, hivyo ni vitu vya kawaida. Hivyo ni vitu vya kawaida sana, zaidi ya sana. Ni vitu vya kawaida vinatokea, na hata kama nisingecheza hiyo series bado kwa maisha ya sasa yapo kama hayo. Ni kweli usumbufu uko mwingi, so wanahamisha katika tamthilia wanaleta kwenye maisha ya kweli. Wanahamisha huko wanaleta katika maisha ya kweli. Kwa hivyo vitu vipo, lakini tunajua jinsi gani ya kuwaweka sawa kwamba hii ni kazi na haya ni maisha mengine.
Nataka kuniambia kuwa mapenzi na umri ni vitu ambavyo haviendani. Yaani kama umemzidi mtu umri hautaki kuwa na una date na yule kijana ambaye umemzidi umri mara tatu mara nne yake.
Sijasema hivi kwa sababu kuna vitabu vingine vya kuna dini zingine zinasema kwamba umri sio kigezo katika ndoa. Kwa hiyo mimi siwezi kupinga nikasema kwamba hicho kitu hakuna, lakini kila mtu ana taratibu na maisha yake. Ya, kuna mwingine anapenda maisha haya, kuna mwingine hapendi haya. Siwezi kupinga kwamba hakuna, kwamba haiwezekaniki. Watu wapo wanaishi wamefunga ndoa, kiumri wako tofauti, wala si walaumu kwa sababu wako hivyo, lakini kila mtu na maisha yake the way alivyopanga yeye.